Hai ndugu zangu, marafiki, mwendeleaje? Natumai mko salama. Ni siku nyingine ama ni jioni njema. Mungu ametuwezesha tumefika hapa. Okay, kitu nataka kuiongelelea sana ni historia ya Ruth na Ayubu. Okay, ukipata pale comment section unapata, yani comment section pande ya Ruth sana sana. Ukipata pale pande ya Ruth tunaongea, tuna comment kitu, maneno zingine hata wewe mwenyewe huwezi, yani huwezi furahia yani ukiambiwa. Lakini ni venye Ruth mwenyewe aonyeshani ya kwamba amekosa. Yani anataka sijui nitasemaje, kwa sababu mi kiukweli kama ni mimi nimetekeleza hayo yote ama nimefanya kitendo kaa hicho, siwezi kuwa kwa social media, siwezi kuja hapo kwa social media nikiwaonyesha vile yani nahisi najihukumu, kwa maana maneno yenye watu watakwambia yanavunja moyo, unless Ruth atuambie ya kwamba haimuumi, haudhiki na hayo maneno. So if kama haudhiki kwa kweli, haja change, ha feel guilty, hasikii vibaya, yeye yuko tu sawa. Na tukisema ya kwamba Ruth ni mbaya, ni ukweli alifanya kitendo mbaya, wewe mwenyewe huwezi furahia, huwezi furahia hata kama ni mtoto wako amefanyiwa hayo, ama ndugu yako ama babako amefanyiwa venye Ruth alifanyia mume wake. Ni vitu alifanya, alitenda vitu vibaya sana. Tuachane na pale pa kuumizwa. Mahali Ruth na dadake walianzia ile siku tunaona Ayubu akitoka Tanzania, ile siku walifika na Director J, ile reception, ile venye Ruth alibehave akiwa na dadake ni ishara ya kwamba walikuwa shapanga. Baadaye tunakuja ile mahali aliintroduce Boni kama mume wake, akasema Ayubu ni mpango wa kando. Tena akasema watoto si wa Ayubu, ilhali yeye alikuwa anajua mpango yake venye inaenda, alikuwa yajua mipango venye inaenda. Sasa alipo introduce Boni kuwa bwanake, alafu wakati mamake alikuja akachapa Ayubu. Ni kitendo ambayo kinaumiza sana, yani inaumiza roho, huwezi furahia tena sana. Saa kwa hivyo wenye wanasema, kwa hivyo unapata pale wanasema asamehewa. Yes, kusamehewa atasamehewa, lakini kusamehewa atasamehewa, lakini msisahau kwamba yenye alitenda, alitendea mtu, hakutendea mnyama. Lazima huo mtu awe anafikiria, lazima awe hiyo yote inamkujia kwa akili yake, na tena sio kwa haraka. Alafu kuona watoto, hakuna mtu amekataza Ruth, lakini mjue, msisahau ya kwamba bado kuna kesi kotini, kuna kesi inafuatwa, kuna kesi na anaona watoto na sheria. Kwanza yeye sana anafaa kushukuru Mungu sana. Hakuna mtu anamkataza kuona watoto wake. Jua pale mwanzoni alitaka wao watoto wachukuliwe, as in, ya kwamba yani Ayubu asiwahi waona wale watoto. Pale unapata Ayubu aliumizwa, yani mipango ilikuwa auawe, asiwaone tena watoto wake. Tunaangalia pale wakati aliita Ayubu na akamwambia asiende na mtu, ilhali alikuwa amekuja na Boniface, wakataka kuhonga Ayubu na pesa milioni 1. Yaonyesha ya kwamba yeye hayuko tayari, ndio hayuko tayari na ndoa hata saa hii. Ndio maana unaona akiwa tu kwa mtandao akilia akisema sijui nini. Kwa kweli kama Ruth inauma, inamuuma yale tunamwambia tu kila mara tunamrushia vicheche vya matusi, lakini unaona anavumilia bado, bado tu unamtusi tena, unapata ana upload video zingine, ana upload video zingine za miaka mingi, video zingine hata wewe ukiyasikia unasikia roho yako vibaya sana, kwa sababu unashindwa.
Ameupload za nini? So kama ako inamuuma, anakwazika kwa roho, angekuwa anatupostia, angekuwa anatuuploadia hiyo maneno. Inanikumbusha siku nyingine Boniface alikuja alipost kwa YouTube yake akasema Ruth mipango yake ni kuchukua wale watoto. Bado mimi nilishawishika na hayo maneno ya Boniface kwamba mpango wake ni kuchukua wale watoto. Ni ukweli, kwa sababu kama Ruth kweli amebadilika, angekuwa kwa mtandaoni, hata angekuwa anajaribu venye atatafuta Director J amuunganishe na Ayubu, ungekuwa unamuona. Ingekuwa kama ile wakati nyingine alikuwa amejificha kila mahali, lakini unapata bado tu anatembea mtandaoni. Hiyo ni ishara tosha. Hii ni ishara tosha kwamba hajabadilika. Hajabadilika kabisa, hajabadilika. Na mtu asishawishike kwamba amebadilika. Ingawaje anaenda tu hiyo maneno ikimsink kwa akili yake, anaenda tu akiyaona, ni ile tu anasoma comment section akiona mtu akimwambia, juu sisi kama sisi wanawake lazima tuseme ulikuwa umeangukia mume mzuri, sijui umevunja ndoa yako, ndio anafikiria oh, kumbe nilikuwa na mume mzuri kama mtu fulani anaona. That's why unapata saizi ndio inaanza kumsink, lakini bado hajarekebika. Kwa maana kama yule mwanadada ako sawa, kama kweli alikuwa sawa, either kama ako na zile mapepo ama kuna kitu inamsumbua. Ya kwanza akishafanyiwa deliverance itakuwa vyema. Juu hatuwezi furahia watoto wawili au watoto au mapacha wakilelewa bila mama. Lakini akijirudia, yani aombe msamaha, ile the truth, yani si hii yenye ana pretend, si yenye anajifanya, hapana. Akiomba msamaha kabisa kutoka kwa moyo wake, afanyiwe deliverance, itakuwa sawa, kwa sababu itakuwa tu sawa. Mume wake labda ataangazia, ataona either amsamehe, warudiane, hiyo itakuwa uamuzi wake, lakini tena sio kwa haraka, sio kulazimisha. Anafaa kumpa muda. Saizi angekuwa anajaribu vyenye anafanya mbinu venye kweli atafanyiwa deliver. Yani you know, hata sometimes kama uko unaona you are so possessed, uko possessed, kuna time hiyo kitu inakuondokeanga, unaanza kufikiria, kwa maana kuna watu wanakuombea. Sasa unafikiria, sasa zile amefikiria, ukijifikiria unasema kwa kweli huu ni mimi. You have to, anafaa kuanza deliverance kwanza, anafaa kwenda kwa Mungu, anafaa kwenda madhabahuni, avunje hizo, kama ni malaana, kama ni nini, arudi kwa Mungu. Aache kuuliza Mungu kwa social media, aende kwa madhabahu, anafaa kwenda huko. Yaani angalau maisha yake yakuwe mazuri, kwa sababu baadaye atakuwa mtu wa maana sana in the society, atakuwa anasaidia watu wengi sana akijirudia ye mwenyewe, akijirudia na ajue Mungu. Si hizi zenye anatudanganya hapa, hapana, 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 si hizi zenye anatudanganya yeye.